Digital na kipindi ni maslahi ya vijana, na kipindi hichi lengo lake kubwa ni kuzungumza, kupiga story na vijana walioko katika maeneo mbalimbali, wanaojihusisha na shughuli mbalimbali. Tutakuwa tunazungumza kuhusiana na mada tofauti tofauti kila mara. Na leo mada yetu kubwa ambayo tunaenda kuzungumza ni kuhusiana na ushiriki wa vijana katika maendeleo ya jamii. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Tanzania Digital kwa ushirikiano wa ICCAO Tanzania, ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linalenga kujenga vijana. Katika kipindi hichi sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Zara Salehe ambaye tutakuwa tunasaidiana katika kuzungumza na vijana katika mada ambazo tutakuwa tunazichambua katika siku husika. Mimi naitwa Anna Partners, niko na Zara. Zara, mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima?
Mzima?
Naona unapendeza.
Ah, kama wewe.
Okay, so leo tuko Mwenge. Tunaona unajua ukiwa unazungumzia, ukitaka kuzungumza na vijana unaenda kwenye maeneo ambao vijana wapo. So hapa leo tumekuja Mwenge kutokana na mada yetu ambayo inahusu ushiriki wa vijana katika maendeleo ya kijamii, tukaona sio mbaya tukaja kwa ajili kwa hawa wapaka rangi, na tunafahamu kwamba Mwenge ni eneo maarufu sana, wadada wengi wanakuja kutengeneza kucha, kufanya nini. So tuko hapa na vijana wenzetu ambao wanafanya shughuli mbalimbali kama kutengeneza kucha na nini na nini. Watajitambulisha kwa majina yao, wanafanya nini, tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na biashara zao wanazozifanya. Karibu sana. Mambo,
Mambo poa, naitwa Quiz Life.
unaitwa nani? Nani?
Naitwa Quiz Life.
Quiz Life ndo jina lako la kubatizwa, la kuzaliwa?
Yeah, ndo jina langu. Yeah.
Kweli?
Yeah.
Quiz Life.
Kwizi?
Eh. Kweli?
Yes.
Hilo jina amekupa nani?
Alinipa mama.
Kwa hiyo Quiz ndo jina lako, of Life ndo la babako?
Quiz. Quiz ni jina langu ila Life ni nickname naweza nikasema, lakini babangu anaitwa Mtondi, naitwa Quiz Mtondi.
Mtunge.
Mtondi.
Mtondi.
Yes.
Ah, kwa unajiita Quiz Life.
Yeah.
Okay, mambo vipi?
Eh bana, fresh kabisa.
Poa, niambie biashara inasemaje?
Biashara namshukuru Mungu, japo ndo kama unavyoona bado ni asubuhi, lakini asubuhi kama unavyojua watu unakuta hakuna, lakini hao ambao wanapatikana tunawatengeneza hivyo, na changamoto ambazo tunazipitia pitia hapa, nadhani kulikuwaga na hekaheka ya kufukuzwa fukuzwa hapa. Sasa hivi kidogo serikali imetulia, imetuacha, tunaendelea kufanya kazi
Huwa mnafunguaga saa ngapi hapa?
hapa. Kufungua kabisa huwa ni saa 1, saa 2, watu kabisa unakuta wamekamilika, unakuta saa 4 kama unavyoona. Saa 4, saa 5, kwa sababu wadada wengi wanakuja kuja saa 5 5 kutengeneza.
Kuhusiana na mada ya leo ambayo tutakuwa tunataka kuzungumzia ni kuhusiana na ushiriki wa vijana katika maendeleo ya jamii. Sasa Quiz, kwa upande wako wewe unahisi unashiriki vipi katika kukuza maendeleo ya jamii?
Mimi nashiriki kwa sababu unajua, naweza nikasema maendeleo ya jamii ni kijana kujiajiri. Unaona? Kijana kujiajiri, halafu pia na kile kidogo anachokipata kukihifadhi ili kesho kimsaidie. Kwa sababu unapokuwa unahifadhi kile kidogo unachokipata kinasaidia kuwa kumpa tena kijana mwenzako ajira, kwa sababu kile kidogo unaweza tena ukafungua ajira nyingine. Unaona? Kwa naweza nikasema hapa najishughulisha na kucha, sijaangalia kuwa sijui nashika miguu ya wadada, sijui nashika nini, hapana. Naangalia kipato ambacho naingiza mimi na naangalia kujiajiri kwangu. Laiti kama ningekaa mtaani, kuna kucha nacheza pool table, kuna kucha nacheza kamari, ni kitu ambacho kisinge niwekea manufaa yoyote, kwa sababu ndo ningejikuta naingia kukaba, kuiba pochi za watu, inakuta haina manufaa. Hiyo sio kukuza jamii, uchumi, unaona, kwa jamii. Lakini kama hivi nimejiajiri ajira yangu hivi, wengine wanasema kazi ya kucha sijui nini, siwezi nikaosha dada, lakini hii kazi inazalisha vitu vingi kwangu. Ninachokipata mi pia out of this nafanya musician. Kwa hiyo ninachokipata naenda studio, ninachokipata nafanya video zangu, ninachokipata natoa hela nafanya interview. Unaona? Kwa hiyo ni kazi ambayo unaona da, ni kazi ambayo mimi mwenyewe kifupi nimeipenda kwa sababu inaniwezesha pia kuvaa napendeza kama hivi. Unaona, na design nywele kama hivi. Hii yote ni kazi yangu, unaona? Kwa hiyo naweza nikasema mimi pia ni moja ya mshiriki wa kukuza maendeleo ya jamii.
Okay, hongera kwa hiyo.
Yes.
Okay, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Florian Francis Misana. Kwa jina la kazi yangu naitwa Las Nelis, napatikana Mwenge.
Okay. Floren, Watu vijana wengi wanafanya kazi tu kwa kuhisi kwamba wanataka wapate hela. Yaani wengi tunafanya biashara, tunafanya nini ili tupate hela bila kujua kwamba tunaisaidia vipi kukuza uchumi wa nchi, kukuza maendeleo ya nchi. Wewe unaona unasaidia vipi katika kukuza maendeleo katika jamii?
Kukuzwa maendeleo katika jamii hiyo inasaidia kwa vijana ili kujiajiri. Kama hivi mimi nimejiajiri, nafanya shughuli zangu, umeona. Sipendi kuajiriwa kwa sababu kuajiriwa unakuwa ni mojawapo ya manyanyaso. Unakuta mtu kakuajiri muda mwingi anataka kufanya wewe kama mtumwa. Kwa hapa mimi nimejiajiri, naiendesha biashara yangu vizuri na pia naisaidia familia yangu, naiendesha nyumbani vizuri. Sawa, kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo katika hizi kazi zetu na pia tunazivumilia kulingana ni kazi ambayo tumechagua sisi, umeona. Kwa hiyo hiyo ambayo naiona kwa sisi, mambo mengi tunakutana nayo, mfano hawa wadada tunawatengeneza, kuna wadada wengine wanakuwa ni wajanja wajanja sana, umeona. Mfano mdada anaweza akaja hapa anahitaji atengenezwe kucha, kumbe hana hela, umeona. Sasa kulingana na kwamba labda ni mteja wako, itabidi uvumiliane naye kulingana na jinsi alivyo. Anakuambia nitakutumia hela, mara hakutumii hela. Mara saa nyingine anahama na unamkuta anatengenezwa na mtu mwingine, lakini sasa utafanyaje? Lakini hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo, mambo mengi ambayo tunakutana nayo, umeona. Kwa hiyo mambo mengi kiufupi.
Poleni sana. So kama wewe umeoa?
Mimi nimeoa na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Okay. Kazi hii inakupa changamoto gani zaidi ya hiyo? Umetolea mfano kwamba wengine wanakuja, anachukua, anakuambia labda unamwamini, alafu mwisho wa siku anapotea, anaenda kwa mtu mwingine. Tofauti na hiyo, changamoto gani nyingine mnakutana nazo?
Changamoto nyingine ni wadada wengine wanakuja hapa, si unajua kila mteja ana tabia yake. Kuna mwingine anakuja hapa labda sometimes namtengeneza yuko katika mazingira ambayo yako tofauti, anakaa vibaya, lakini sisi hilo tunalitambua kwa sababu mteja akija labda anakuta amevaa kimini, umeona. Sasa ile kuvaa kimini mimi siwezi kumwacha hivi hivi, lazima nimfunike na taulo, umeona, ili kuepusha nini vishawishi, kwa sababu mimi nikimwangalia vile lazima nitamtamani. Umeona, na mimi nikiangalia nina familia nyumbani, nikimtamani yeye, yeye ataniumiza mimi, umeona, kwa sababu mimi yeye atanitegemea mimi, afu je ile familia yangu nyumbani nitaitegemea vipi? Umeona, kwa hiyo kunakuwa na changamoto kama hizo. Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho kiko real, umeona. Kwa hiyo katika maisha kuna mambo ambayo tunapitia kama hayo, umeona. Kwa hiyo unajiepusha kwamba huku nitakuwa na tegemezi zaidi. Je, huku nyumbani watoto wangu wataishi vipi?
Okay. Umewasikia Zara?
Nimewasikia.
Hivi amesema baadhi ya changamoto ambazo wanapitia ni pamoja na wanawake kuwatumia, kwamba anakuja hapa kwa sababu anamwamini, anamwambia basi sina hela, nitakuletea next time, afu anapotea, anaenda kwa mtu mwingine, anaenda kumtengeneza hivyo hivyo, hatujui kama akienda kwa yote anamfanyia kitu hicho. Anasema hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinarudisha maendeleo yao nyuma wao kama vijana. Kwa hiyo kwa upande wako unalizungumziaje hilo?
Hiyo ni changamoto kweli, nadhani tunajua ipo. Vijana maendeleo yetu mengi yanarudishwa nyuma tukija kwenye swala kama ya mapenzi nini, mara nyingi hatuendelei kwa sababu ya issue kama hizo. Lakini ndo sasa lazima tujue maslahi yetu ni yapi, na kama hilo sio maslahi kwetu, wanawake akija na kushawishi afanye wewe ni la kujiuliza haya ni maslahi kwangu au sio, na atanikwamisha wapi? Ndio maana tuko kwa leo kwa maslahi ya vijana. Kwa hiyo kijana kama kijana inabidi aangalie maslahi yake. Na kama hilo ni swala ambalo alimuongezea maslahi kwake, inabidi tuanze kujifunza kuepuka ya.
Tafute namna ya kuliepuka. Okay.
Unaitwa nani?
Naitwa Josephat. Josephat Philbert Ntazabila.
Unajishughulisha na nini hapa Mwenge?
Mimi nasafisha kucha, nabandika kucha, na napaka rangi wa dada.
Je, wewe unahisi swala la kujiletea maendeleo katika jamii ni masuala ya viongozi tu au hata sisi vijana inabidi tuwe mstari wa mbele sasa?
Vijana ndo nguvu, ndo tuna nguvu. Sio mpaka viongozi. Vijana wenyewe ndo inatakiwa tushiriki, na kwa asilimia kubwa tunashiriki. Tunashiriki kama iwezekanavyo. Tunashiriki vizuri.
Wewe unashiriki vipi kuleta maendeleo katika jamii na kuzunguka?
Kwa mfano mimi hapa nikija hapa kazini hivi, nikifanya kazi ningepata chochote nyumbani naweza. Kwanza kwa mfano sasa hivi mwezi wa 12 wako likizo wanafunzi. Bahati nzuri mdogo wangu ameanza darasa la 7, amefaulu Kuendelea na sekondari. Sasa nishapigwa simu ananiambia mdogo wako amefaulu, lakini kuna vitu nataka vinunuliwe ili ajiunge na sekondari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nafanya kazi kwa lengo kwamba mdogo wangu shafaulu kule, nitakuwa nitume hela anunue uniform, kila kitu kinachotakiwa, akajiunge na sekondari mwakani form 1. Kwa hiyo hapo tayari nashiriki katika
Safi kabisa. Kweli unashiriki, mdogo naye akitoka huko mbele tayari umetuletea maendeleo.
ndio maana
Je, unahisi nini kifanyike ili kushawishi vijana wengine wengi kuleta kujianzishia maendeleo na kuleta maendeleo katika jamii? No?
Kwa vijana mimi nadhani kwa sasa hivi vijana kwanza wote wana mwamko. Hakuna kijana ambaye amekaa tu hana kazi, yaani ni wachache. Kila kijana ana focus afanye kazi gani apate hela. Hakuna kijana ambaye anakubali kukaa nyumbani tu asifanye. Na kama wapo na washauri wasikae nyumbani. Kazi ni nyingi za kufanya. Kama na mikono miwili, miguu miwili, wewe ni mwanaume na una nguvu, hata kama ni mdada, inabidi tufanye kazi vijana, tusikae nyumbani tu. Kazi ni nyingi za kufanya.
Umesikia mambo haya?
Nimesikia, mimi nimefurahi kwamba amesema yeye kama kijana anasaidia kuleta maendeleo pale ambapo kama yeye anamsomesha mdogo wake, si ndio? Maanake naye akifanikiwa naye tunazidi kuongeza vijana wengi ambao wanakuja kuendelea kukuza uchumi wa nchi, which is a nice thing. Mimi nataka nijue kutoka kwake, hebu naomba tusaidie kuambia, unajua wewe umepata ile idea ya kusema ukifanya natakiwa nijiajiri baada ya kuona, unajua baadhi ya vijana wanaomaliza masomo yao wanakaa mitaani, wanakuwa hawajui pa kuanzia, pa kufanya nini. Nataka nijue kutoka kwako nini kilikuinspire mpaka ukaamua kuja kuanza hii biashara unaoifanya sasa hivi?
Okay. Hii kazi nafanya sasa hivi, hii kazi kutokana na ndugu yangu ambaye tangulia hapa mjini. Mimi kabla niko mkoani nasoma, yeye alikuwa anafanya kazi hii. Na kulingana kwa nilikuwa naona maendeleo nao hata kijijini, anapata hela na anakuja nyumbani anajenga, ananunua vitu vya nyumbani kusaidia. Nikaona kumbe ile kazi anafanya blaza itakuwa ina maslahi. Na nilipomaliza shule akaniambia kuhusu swala la kuja kufanya hii kazi. Nilishawishika haraka kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba ile kazi imetusaidia hata sisi kipindi bado nasoma, blaza alikuwa anatusaidia matumizi madogo madogo madogo, napata chochote ya. Kwa hiyo nikaona na mimi nikafanya hiyo kazi kama blaza alikuwa anafanya, mimi niendelee kusaidia wadogo zangu ambao bado wanasoma.
Blaza bado yupo hapa?
Blaza yeye sasa hivi yuko ana ofisi nyingine hapa mjini, ameshaajiriwa huko kwenye ofisi kubwa.
Okay, mambo kaka mwingine. Umekaa kimya muda mrefu kweli.
Hapana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bosco Steven.
Nani?
Bosco Steven.
Bosco.
Ndio.
Bosco, mambo vipi?
Shwari.
Okay, na niambie kwanza biashara unaionaje?
Kiukweli biashara ni nzuri na pia namshukuru Mwenyezi Mungu anifanya na pambana vizuri na afya njema, kwa hiyo jambo zuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulianza kufanya biashara lini?
Nilianza kumbukumbu kabisa, nimeanza kufanya biashara hapa 2015 mwezi wa 11.
11, 2015.
Ndio. Ndio.
Ni ulikuwaje mpaka ukaanza kufanya biashara hii?
Kiukweli mwanzo kabisa kufika hapa Dar es Salaam nilitoka nyumbani mkoani Kigoma, nikafika hapa, nikafikia kwenda Tabata, nikawa nauza duka la kipodozi. Kwa hiyo mwisho wa siku nimefanya biashara pale Tabata, Tabata shule, nikafanya pale kwa baadaye nikaja nikazinguana na bosi mwenyewe, hatukuelewana naye, nikafanya miezi 9, lakini katika yani mimi na yeye makubaliano naye ambayo tulikubaliana kipindi niko nyumbani, ikawa ni mkataba ule akawa anaenda tofauti na jinsi ambavyo tuliongea. Kwa hiyo ikanifanya mimi na yeye nikataka kurudi nyumbani. Sasa nilivyoamua kurudi home, nilivyopanga kwenda kurudi nyumbani, nikakutana na rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya kazi hapa ya kucha. Sema yeye alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi ya kucha maeneo ya Sinza, anatembea mtaani. Ndio akaniambia nyumbani unakoenda huko nyumbani ushazoea mjini itakuwa ni vigumu sana, labda cha kushauri kama rafiki yangu utakao ufanyeje, upambane, njoo nikufundishe kazi. Sawa, mimi kulala utalala, kazi mimi nitafanya unavyojua, utapata sehemu nzuri, utapata kazi nzuri pia na utafanya, maisha yataendelea, hii hela ndogo ndogo yenyewe huwezi kosa, utaendelea. Nikasema sawa, nikashukuru sana nami nikaenda kwake pale. Kweli alijitolea sana, namshukuru kwa namna nyingine. Nikaishi pale ndani kama siku 3, tukawa tunaenda naye tunatembea, ananifundisha namna ya kupaka rangi, kufanyeje. Mungu akanisaidia nikawa naelewa kidogo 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 kidogo.
Naendelea. Baada ya hapo nikafanya kazi kama miezi miwili, nikawa nimepata hela kidogo, nikaamua kupanga chumba nami kwa sababu yeye alisafiri. Baada ya kuniona mimi tayari nishaanza kuwa mwenyeji na nimuelewa sana katika kazi, yeye akawa amesafiri ameondoka mkoani. Kwa hiyo hata kile chumba ambacho alikuwa anaishi ambapo nilikuwa naye yeye, akaamua kuniachia mimi na kodi ikawa imeisha, nikaamua kulipia mimi na nikaishi pale. Mwisho siku na mimi nilivyoona kidogo Mungu anisaidia, napata kipato, hela ndogo ndogo sikosi, napata hela hivi.
Ni changamoto gani unakutana nazo katika kazi yako hii unayoifanya?
Katika kazi hii hapa changamoto zipo changamoto kwa sababu hamna siku ambayo siwezi labda kuisahau. Nakumbuka kuna kipindi, kwa sababu mimi hapa Mwenge na kama miezi labda 6 nipo hapa, kwa sababu kama nilivyosema kwamba awali kabla ya kufika Mwenge nilikuwa ni mtu ambaye anatembea mtaani, sawa. Kwa hiyo nakumbuka siku moja nishaikuwa na kikapu kile mkononi natembea, nimetembea nimefika maeneo kwa maeneo ya Sinza kwa Lemi, kama unakuja Sinza Mall hivi kwa chini, ikaja kama gari fulani hivi, mdada fulani hivi akanisalimia, kaka mambo, nikamwambia poa. Sasa mimi nataka kutengeneza kucha ila sio maeneo hapa. Vipi, una ofisi yoyote ambayo unaweza tukaenda ukanitengenezea hapo? Nikamwambia ofisi sina, mimi nazunguka lakini nafanya vizuri na nikifanya vizuri mimi na imani utapenda tu kazi yangu. Akasema basi sawa, haina tatizo, haina shida. Mimi basi naomba twende mpaka nyumbani kwangu, utaweza? Nikafikiria, nikamwambia sio mbali na hapa. Akaniambia sio mbali. Akaniambia Mikocheni. Nikasema sawa, haina shida. Kwa kuwa ni mtu ambaye nataka hela na nini, nikamwamini tu vizuri, nikaamua kwenda naye mpaka Mikocheni pale. Tulipofika pale nikaingia ndani pale sebleni, akaniambia anaenda ndani, akaniambia nimsubirie kwa sababu hata jinsi alivyokuwa labda anaonekana, yani kwa jinsi nilivyokuwa naye anaonekana alikuwa ametoka kazini, hata yani itakuwa akajiweke muonekano fulani ambao sasa akae atulie afanye mambo ya kucha. Nikasema sawa. Basi alivyoenda ndani akarudi pale, akaniambia vipi, natumia kinywaji chochote? Nikamwambia hapana, situmii. Sawa. Akasema okay. Kaja pale tukakubaliana bei. Mimi nikamtengeneza vizuri, nikambandika kucha na kumpaka rangi ya jeli miguuni na mkononi. Nikamwambia bei. Akawa ananiambia yani kwa kweli nashindwa hata kuelezea ndugu yangu kwa kweli.